Kuongea uongo. Umenisukuma alafu unaongea uongo.
Nitakutumia karatasi za talaka Kevi. Sasa ondoka nyumbani kwangu. Sitaki kukuona tena. Nitakutumia karatasi za talaka Kevi. Sasa ondoka nyumbani kwangu. Sitaki kukuona tena.
Mke wangu, kwa nini unafanya vitu kama hivi lakini? Eh? Haupasi kufanya hivyo tena. Unafanya maamuzi kwa hasira, sio sawa mke wangu, itakugharimu hii baadaye ujue.
Nimefikiria vizuri tu. Tena sana. Nimekuacha ukinipumbaza kwa muda mrefu sana. Sasa inatosha Kevi. Mimi na wewe tunaachana na hilo halina mjadala.
Mke wangu, nisikilize tafadhali.
Ondoka Kevi. Sitaki kukuona. Naomba utoke.
Mgongo wangu. Mama mimi. Jamani mgongo mimi.
Yeah. Bora usikie yasikupitie, bora usikie yasikupitie. Naanzaga kwa bashasha kachiri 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 saga michezo ya kwasa kwasa, wawili wawili mkijimwaga, mara kugusa na kupapasa, kupapasa, yanakwaga na masa ai, ai, yakigeuka ni sumu, oh, naweza kukua mawazo yakizidi wangumu, oh, naweza kujiua hapo furaha inageuka unyonge, rafiki wa karibu ni pombe, kichwa kimejaa mazonge, tayari wamekupokonya tonge. Jamani maumivu, bora usikie yasikupitie. Jamani mapenzi, bora usikie maumivu yake yasikupitie. Yeah. Bora usikie alo arorororo yasikupitie. Kokokokoko, bora usikie yasikupitie. Hata mchana wa jua kali.
We nani?
Ni mfanyakazi wa hapa.
Unamaanisha nini kusema ni mfanyakazi wa hapa na wakati mimi ndio nafanya kazi hapa?
Mimi nimehamishwa kutoka duka kubwa ndio nimehamia hapa.
Na mimi je?
Kwani haujapigiwa simu?
Simu ya nini? Alafu kwanza Vero yuko wapi?
Vero amesababisha hasara kubwa sana kwenye duka hili. Kwa sasa amekimbia na anatafutwa na polisi.
Nini?
Ndio. Na una bahati sana wewe ni mgeni. Haujahusishwa kwenye hii kesi. Kwa maana ndio kwanza ulikuwa umeanza kazi. Na wao kwa maamuzi yao wameamua kuleta mtu mzoefu. Ndio maana mimi nimetoka kule nimekuja hapa. Pia walichokifanya ni kukupa mshahara wako mwezi mzima basi.
Ina maana sina kazi tena?
Pole sana ndugu yangu. Niliambiwa ukija nikupatie hiyo. Ila nipatie namba yako ya simu. Kama kutakuwa na nafasi yote ya kazi nitakujulisha. Mimi nakuelewa, wewe ni kijana mwenzangu. Lazima kuna changamoto nyingi unapitia.
07 85 69 16 05.
Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, maana haikuwa
Asante, nashukuru.
Basi sawa, karibu.
ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, maana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, Mbona unanitesa, umesahau ya nyuma? Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma?
Unaendeleaje lakini?
Kama unavyoniona, sijui hata nifanyaje Amina. Inauma sana. Yaani sikutegemea kama Kevin angenifanyia hivi. Sikutegemea.
Ulijaribu kuongea naye lakini? Na pengine ana maelezo ya kutosha.
Sitaki hata kumsikia. Asubuhi alikuja hapa nyumbani kwangu. Nilimtimua. Sitaki hata kumuona. Maana kila nikimuona napandwa na hasira tu.
Pole sana. Na kazini vipi?
Nitakuja. Ngoja kwanza nitulize kichwa.
Sawa. Na vipi hitimisho lako wewe na Kevi lakini? Utaendelea kumkasirikia milele?
Sijui. Asubuhi nilimwambia nitampatia talaka.
Wewe utampa kweli?
Sijui zilikuwa ni hasira ziliongea. Lakini Amina, sisi ni wanandoa. Na ndoa haiwezi kuvunjika kirahisi hivyo. Na ndoa haiwezi kuvunjika kirahisi hivyo. Tulikuwa kiapo ujue.
Uko sahihi. Kaa ufikirie kwanza. Pengine mnaweza mkayamaliza. Kwa sasa wote vichwa vina moto. Hamwezi kuelewana kabisa yani.
Upo sahihi Amina. Kwa sasa nahitaji kutulia. Alafu nitajua cha kufanya.
Ukisikia siku ya kufa nyani, miti yote uteleza ndio huko sasa. Umepoteza na kazi tena?
Wewe acha tu ndugu yangu. Yaani yule mwanamke Vero mjinga sana yule. Mjinga sana yule mwanamke. Amesababisha nimepoteza kazi yangu na ndoa yangu iko hatarini kwa sababu yake.
Lakini umejaribu kuongea naye?
Ndio nimeongea naye, lakini kabutuka tu kwa kutaka talaka.
Talaka? Yaani kwa kosa moja tu anadai talaka. Ina maana yeye ameshasahau kwa mengi uliweza kumvumilia. Eh?
Neli, nilikuambia ndugu yangu, yule mama sio mtu mzuri kabisa. Sio mtu mzuri yule mama. Kadri yeye yuko pale, hakuna chochote kitakachoenda sawa kwa upande wangu. Nilitegemea kumuona Vero leo aje kusema ukweli kwa mke wangu, lakini na hilo pia limeshindikana.
I say. Pole sana ndugu yangu.
Sasa inabidi nianze kutafuta kazi nyingine tena. Yaani bahati mbaya akiwa rafiki yako, hata ganda la ndizi linaweza kukung'oa jino. Usicheke Neli. Unacheka?
Lakini hujang'oa jino Kevi.
Neli, sio mpaka jino ling'oke na kudondoka chini ndio ujue limeng'oka. Haya majanga nayopitia tu tayari yanatosha kaka.
Usijali. Mimi naamini utapata mlango mwingine kutokea.
Na hiyo hivyo. Na hiyo hivyo.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi nadhani kuache upumzike. Mimi natoka mara moja kwenye mihangaiko yangu.
Sawa.
Bora usikie arorororo yasikupitie kokokokoko. Bora usikie yasikupitie. Hata mchana wa jua kali unaweza ukahisi baridi. Hakuna kumona daktari hata kama maumivu yakizidi. Usingizi upati unakuwa adimu, unamisia kupigia hata simu, natuma meseji kama mwenda wazimu.
Oga pipa la marashi au?
Hapana. Kuna nini?
Kuna nini uone kama unataka kuniua hapa? Unapaka marashi kama jini?
Mbona kawaida? Hizo ni shida zako na pua zako ndugu yangu eh?
Kwanza unaenda wapi? Maana siku hizi mitoko yako imekuwa mchana tu.
Nitoke mchana mseme. Nitoke usiku mniite mwanga au mdangaji. Binadamu hamna jema nyinyi. Ka. Okay. Vipi? Unaona hajapendeza?
Kama ulivyosema. Umevaa kama unaenda kudanga. Tena mchana kweupe. Kwa nini usivae vizuri tu? Jua kali lote hili. Umevaa hivyo, utafikiri unaenda kupanda gari lako. Kumbe daladala. Mwisho utanue nguo huko, useme watu wakorofi.
Kwani wewe ukinisifia tu kuna shida gani? Utapasuka wewe. Chefu, kwanza nimeita na Bolt.
Chris Bando, bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukapata bando GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Bando hilo linadumu kwa muda wa miezi 8. Usishangae, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unatuma pesa, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana. Chris Bando ana namba 4. Kwa sasa nitakutajia namba 2 tu. Namba 2 nitaziandika chini hapo. 0717 048 048 au 0785 73 63 61. Hakikisha jina linatokea Christopher Luoga. Chris Bando, bei Kitonga.
Wewe nini hichi?
Hela ya matumizi.
Alikwambia mimi na shida na pesa zako ni nani? Naomba urudishe muamala sasa hivi. Sitaki kuona hizi pesa mimi.
Kwa nini unazikataa Neli? Mbona zamaa unachukua?
Umeshasema za Maya. Halo mpenzi. Niambie kipenzi changu, habari za kazi?
Maya, nzuri. Vipi upo nyumbani?
Hapana. Nimetoka kidogo. Kuna nini kwani?
Maya, sijakuona tangu jana. Nilikuwa nauliza kama uko free angalau tukale chakula cha jioni.
Basi sawa, haina shida. Ukitoka kazini nipigie tu simu.
Maya, sawa, baadaye mpenzi. I love you.
Okay. I love you too.
Mwanaume muongo wewe. Eti I love you too. Ka. Laiti Maya angejua. I love you too.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga.
Chakula tayari dada, twende ukale.
Sijisikii kula.
Lakini dada, hujakula tangu asubuhi ujue.
Nimesema sijisikii kula. Ondoka!
Kaendelea na shughuli zako. Unataka kutufia sio? Kama unataka kufa, nenda barabarani ukagongwe na magari.
Mama.
Mama nini? Unalia kwa sababu ya mwanamume aliyokusaliti na mwanamke mwingine? Amekudanganya na wewe unakataa kula kwa sababu yake. Kisa ni?
Lakini bado nampenda.
Huo upendo wako kwa Kevin ndio unakufanya ukajivundike huko ndani. Umesahau kama una tamasha kubwa linakusubiri uandae? Au kwa sababu ya huyo Kevin unataka kupoteza kila kitu, si ndio? Biashara na nguvu uliyojenga unataka zipotee kwa sababu ya huyo Kevin kweli? Amka mjinga wewe. Huwezi kupoteza kila kitu kwa sababu ya huyo Kevin. Na tena usinipime kabisa. Nilishakwambia yule mwanamume hakufai. Lakini bado ukaendelea kumganda kama ruba. Umeona matokeo yake sasa? Na usiponisikiliza tena, utaendelea kuishia mtaani kwa sababu ya ujinga wako. Sasa chakula kipo tayari. Unataka kula twende, kama hutaki kula kaa hapo hapo. Sikujua kama nilizaa toto jinga kama wewe.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unani
Siwezi kufa kwa ajili yako Kevi. Lazima niruhusu maisha mengine yaendelee.
kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.
Ni kitu gani hicho cha muhimu unataka kuniambia?
Sikutarajia kukuona leo.
Siku 3 za mapumziko zinatosha. Siwezi kuendelea kulilia tena.
Oh. Na umeamua nini kuhusu Kevi?
Nimepanga nikaonana naye kesho. Tukae chini tuyamalize. Na yule ni mume wangu. Siwezi kumwacha tu.
Umefanya uamuzi wa maana kabisa.
Asante. Ingawa kaniumiza bado nampenda. Na upendo usamehe yote.
Haya sawa. Mimi nataka nitoke mara moja. Kuna mtu aenda kuonana naye.
Sawa.
Unajua mama, Tina mimi sio bosi wangu tu. Ni rafiki yangu. Na sio rafiki yangu tu. Ni dada yangu. Kwa hiyo kama kuna kosa nalifanya, si ni lazima nimshauri mama, si ndio?
Nashukuru sana Kwa sababu mwanangu kuwa na rafiki kama wewe.
Asante mama. Lakini Tina anataka kufanya maamuzi magumu mama. Tena ya hatari sana kwake, ambayo yatamuumiza.
Maamuzi gani hayo?
Mama, siku ambayo Tina amemfumania Kevin nilikuwepo. Na nilishuhudia kila kitu mama. Tulimkuta Kevin akiwa na mwanamke, tena akiwa uchi wa mnyama kitandani. Tina alilia sana mpaka nilimwonea huruma.
Hata hapa nyumbani amelia sana. Hata kula pia ilikuwa shida. Nashukuru Mungu ameamka usingizini sasa hivi.
Mama, Tina amefanya maamuzi ya kumsamehe Kevin na anataka kurudiana naye tena.
Unasema?
Ndiyo mama. Na nimejaribu kuongea naye sana, lakini hataki hata kunielewa. Yaani amepofushwa na mapenzi ya Kevin kiasi kwamba haelewi hili wala lile. Na ndio maana nimejaribu kuja kwako mamangu, ujaribu kuongea naye.
Mtoto mshenzi sana huyu.
Yaani nimeshakosa cha kumwambia kabisa mama.
Asante sana kwa kuja kuniambia mwanangu. Na usijali, nitahakikisha naweka mambo sawa.
Sawa mama. Basi ngoja mimi nirudi kazini, kwa sababu nimeondoka Tina hata hajui. Na naomba akirudi asijue kama mimi nimekuja hapa kukwambia maamuzi yake.
Usijali mwanangu, siri yako iko salama na mimi.
Basi mimi nikuache mamangu.
Sawa.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, maana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, maana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga.
Yule Kevi kampa nini mwanangu mpaka hataki kumwacha?
Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unani
Kuna nini Kevi? Mbona cheka jino kwa jino?
Nimeongea na Tina. Amesema kuwa amenisamehe. Lakini inabidi tukutane tuzungumze kabla sijarudi nyumbani. Tuweke kila kitu sawa yani.
Angalau ana akili, hana kichwa cha kuku cha kubebewa na mama yake.
Usimuite mke wangu kichwa cha kuku Neli, tafadhali.
Sawa. Lakini mpatane kweli. Maana hiyo ndoa yenu jamani. Hey, nachoka.
Najua nakuchosha ndugu yangu, nisamehe sana. Lakini nakuahidi kuwa hii itakuwa ni mara ya mwisho. Mwisho kabisa.
Usiseme hivyo Kevi. Mama mkwe wako akija kujua kuwa huna kazi, atakuja kukianzisha sasa hivi. Hasa sijui utamkopea wapi.
Yaani nilikuwa na furaha kabisa yani. Kwa lazima uniharibie Neli? Yaani kwa lazima uharibu furaha yangu kwa kumtaja huyo mama?
Nisamee tu kaka. Ila jipange na kisanga chake.
Najua ndugu yangu, najua sana. Lakini nitajitahidi tu kuishi naye kwa kumkwepa mpaka pale Tom atakaporudi nchini ili niweze kumwelezea anitafutie kazi nyingine. Lakini pia namuomba sana Mungu yule kijana wa dukani apate sehemu yoyote kazi hii aweze kunipigia. Nafikiri mambo yatakaa vizuri tu.
Inshallah, hata mimi naamini katika hayo. Na iwe kweli. Na iwe hivyo kweli.
Unataka nini Zuu?
Kuna kitu nataka nikwambie Tina.
Nakusikiliza. Ni kitu gani?
Ni kuhusu kaka Kelvin.
Amefanya nini? Kaa. Nakusikiliza Zuu.
Kuna kitu kilitokea na nimekuwa najisikia vibaya sana. Ndio maana nimeamua kukwambia kwa sababu sitaki mwachane na kaka Kelvin. Kwa kuwa kaka Kelvin ni mtu mzuri sana kwako.
Haya, niambie.
Mama aliniambia.
Mama yangu alikwambia nini?
Aliniambia kuwa
Hatimaye umeamua kutubu dhambi zako, si ndio?
Mazambi gani mama? Mimi mbona sielewi?
Umeamua kuongea. Ongea kila kitu. Sema.
Mama, aniambie nini?
Mweleze ambavyo nimewafuma ndani ya chumba chake wewe na Kevin. Mwambie nilivyowakuta mkifanya uchafu ndani ya chumba cha mwanangu tena na mume wake. Mwambie mlivyokuwa mnafanya uchafu wenu ndani mwake, chumbani mwake, kitandani mwake. Mwambie.
Mama, unanichanganya ujue. Naomba uende pole pole.
Huelewi nini? Unajua ni kwa nini mimi nilikuwa namchukia mumeo? Hujiulizi kwa nini ghafla tu nilimchukia? Kwa sababu nilimfumania na huyu kijakazi. Na alivyo na kiburi, hata baada nilivyofumania hakuacha. Unajua alinijibu nini? Huyo mwanao Tina hana habari na mimi. Kila siku kazini tu. Unategemea mimi nifanye nini? Hivyo ndivyo nijibu mumeo.
Hapana mama, sio kweli. Kevi hawezi kufanya kitu kama hicho.
Amefanya. Unakumbuka siku umerudi? Akakwambia choo kichafu, kaniletee maji ni flash.
Ndio.
Huyu kinyago alikuwa huko chumbani na alikutoa ili amtoe. Mengine yote umeona mwenyewe, lakini wewe ukapuuzia. Na mimi nilikuwa sitaki kukuambia kwa sababu nilijua tu kama wewe utaumia. Na ndio maana nilikuwa natafuta sababu nyingine za kuwatenganisha. Lakini ulivyombishi, hukunisikiliza hata kidogo.
We malaya, kwa nini unanifanyia hivi?
Hapana dada. Mama anaongea uongo, yeye ndiye.
Naongea uongo? Yaani bado unasema naongea uongo?
Malaya wewe. Nimekupatia kila kitu. Kila kitu. Haya ndio malipo yake. Haya ndio malipo yake. Kwa hiyo haya ndio malipo yake.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu Kipenzi usinipeleke puta, maana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.